الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria hapa kwa nafasi zenu mbalimbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimehadidhiwa dakika hizo, lakini pia nimeambiwa nizungumzie hijra na falsafa yake. Hii ina maana mbele yangu kuna mambo matatu. La kwanza, nini maana ya hijra? La pili, nini maana ya falsafa? Baada ya hapo tutaeleza kwa ufupi falsafa ya hijra. Ndugu zangu, neno hijra tukiliangalia kama msamiati wa neno la Kiarabu, Kiswahili chake ina maana kuhama au kugura kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kiarabu wanasema al-intiqalu min makanin ila akhar, ni kule kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndiyo neno hijra maana yake kama neno la lugha. Lakini tukiliangalia upande wa pili, upande wa istilahi za wanatarikh wanaofuatilia mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na matukio mbalimbali ndani ya Uislamu, kama zilivyo taarifati huwa zinachukua upande wa lugha, halafu kunaongezeka vionjo vingine ili kukamilisha jambo. Kwa hiyo sasa kwenye istilahi hijra maana yake intiqalu al-afradi au al-jamaa min mawtinihim al-asli ila mawtinin jadid. Maana yake ni kuondoka mtu mmoja mmoja au watu wengi kutoka sehemu yao ya asili kwenda kwenye sehemu nyingine mpya. Tukio hili lina maana ya hijra. Na kwa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tutaona kwamba yeye na Waislamu wa umma huu wa wakati huo waliomwamini ambao ni masahaba wake walitoka sehemu moja ya asili Makkah al-Mukarrama wakahamia Madinatul Munawwara. Jambo jingine ambalo linaendana na hilo ni sababu zipi za msingi ambazo huwa zinasababisha uwepo wa hijra. Mtu mpaka anahama au anaondoka katika sehemu yake ya asili kwenda maeneo mengine mapya. Sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu wanasema imma ni kuwa mtu ana shauku na anapenda kutafuta eneo lenye fursa nzuri zaidi kuweza kufanya mambo yake kuliko sehemu ambayo yupo sasa. Mtu anaona eneo ambalo yupo ni finyu mno, hawezi kujitanua kufanya mambo yake, na akaona akienda sehemu nyingine anaweza kuwa yuko huru zaidi kuyafanya mambo yake.
Hii sababu ya kupenda kupata fursa iliyokuwa nzuri zaidi ili mtu kufanya mambo yake kwa uhuru na ufanisi zaidi, hii wanasema ni moja ya sababu za hijra. Sababu ya pili ni kubanwa mtu au kuzuiliwa mtu au kunyanyaswa na kuteswa eneo ambalo yupo sasa, akaona hawezi tena kuhimili shida hizo na kutafuta mahala pengine ambapo anakuwa huru dhidi ya mateso, dhidi ya manyanyaso, dhidi ya kubanwa kuweza kufanya mambo yake. Na hili pia tutakujaona kama lina mguso wowote na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au la. Lakini kuna sababu nyingine inakuwa ni sababu ya dini moja kwa moja, lakini haitatoka nje sana ya hizi mbili za kwanza. Ni sababu za dini. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuletwa kwake, aliletwa katika mazingira ambayo ulimwengu na walimwengu hawakuwa salama. Ulimwengu na walimwengu walikuwa katika hali ya mapambano, maonevu, wenye maguvu na mabavu walikuwa dhidi ya wanyonge na kadhalika na kadhalika. Wanaosoma sira na tarikhi wanaona kwamba dunia wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam analetwa ilikutwa si salama kidini, si salama kisiasa, si salama kijamii, si salama kiuchumi. Alivyoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja ili kuleta mabadiliko ya kweli katika ulimwengu na walimwengu, ili watu wawe wako salama katika maeneo yote ambayo tumeyagusa. Jambo hili halikuwa jema na zuri kwa watu wote. Kwa wale wanyonge lilikuwa ni jambo jema kwa sababu ni ukombozi, kama wanavyosema, kana fil islami bad'u taharrurin min ribqati al-awthani wal asnam. Ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kuharir, kuwakomboa na kuwaacha watu huru dhidi ya kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, kuabudu akili za watu, kuabudu maamuzi ya watu na vingine vingi. Sasa kwa hawa ambao walikuwa wanafaidika na kuwanyongesha wenzao, walikuwa wanafaidika na kuwabana wenzao, walikuwa wanafaidika na kuwanyanyasa wenzao, ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa jambo jema. Mnaosoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mnaona namna alivyopata upinzani na watu wa aina hii, na wale ambao wachache Allah amewaruzuku nuru ya imani walimkubali. Hii maana yake mapambano yalikuwa yapo ya dhahiri, ya siri, nguvu zilitumika, umaarufu wa watu ulitumika dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa yeye ametumwa na Allah tabaraka wa taala, aliendelea kuhimili shida zote hizo, vurugu zote hizo, mpaka pale alipopewa kibali na Allah tabaraka wa taala kuhama. Na hapa utaona kwamba kuhama kulitanguliwa na baadhi ya mambo ambayo tuliyataja. Mtu huwa anahama ima eneo ambalo yupo sasa si rafiki kuweza kufanya mambo yake vizuri, au eneo ambalo yupo sasa hawezi kuwa huru, bali ananyimwa uhuru wake ambao Allah tabaraka wa taala amempa. Na ilifikia mahala kweli uhuru wa kumwabudu Allah asiyekuwa na mshirika haukuwepo Maka kipindi hicho. Uhuru wa kutambuliwa Allah mmoja katika kuabudiwa, sio katika kuumba, katika kuabudiwa. Wapo watu waliojifanya miungu watu, wapo watu waliokuwa Wanaabudu visivyokuwa Allah. Ujio wa mtume huu sallallahu alaihi wasallam haukuwa jambo rafiki. Mbinu, mikakati, hila, njama zilifanywa dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya za Qur'ani ni nyingi, lakini yatosha moja, kama ilivyo katika 30 Anfal. Allah anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hapa aya tukufu inatuonesha ile jau, ile bia, wanasema bia afina, mazingira ambayo yalikuwa ni uozo, hayaruhusu watu kuwa huru kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Watu hawakuwa huru kumsikiliza kwa ufasaha mkubwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakala njama na mikakati, kukawa na shura ya serikali dhalimu ya Quraish dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafanye moja haya matatu. Na Allah kwa ukubwa na uzito wa hili analisajili katika Quran, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Kumbuka tukio hili zito adhim, ni pale ambapo waliokufuru walipokaa kupanga njama na hila wa kufanyia moja ya haya matatu, li yuthbituka, ima wakufunge uwe mahbusu, huwasiliani na mtu yote, huonekani, huwezi kufanya harakati zako, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe usiwepo hapa. Baraza la Makuraishi lilitafakari yote kwa kina, waliona wakimfungia bado hawajafanya kitu, lakini pia wakimuua mtu ambaye ana ukoo mkubwa mwinyi kindakindaki, haitakuwa salama kwao wamuue, halafu wao waweze kufanya yao. Walijua lazima visasi vitakuwepo na wao havitawaacha salama, lakini wakaamua pia labda wamtoe, wamtimue hapa, repatriation, anaenda huko atakokuwa. Lilikubalika, lakini baadhi ya wengine pia waliona lina madhara. Huyu bwana akitoka hapa, kama ambavyo hapa anaathiri wachache hawa tunawaona kila kukicha wanamkubali, na huko anaweza akakubalika zaidi, na huenda iko siku atakuja hapa akiwa na nguvu nyingine. Na ukweli ndivyo ilivyotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama toka Makka kuelekea Madina. Hicho walichokiogopa raghma unufihim kilitokea. Iko siku aliingia kwa nguvu za kipekee huku akisoma waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Kwa hivyo utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fursa ilitumika vizuri, ilifikia mahala alipata idhni kwa Mola wake ahame, aondoke pale Makka al-Mukarrama, ambao kwenye taarifa ya hijra inakuwa ni al-mawtinul asli, ndio mahala pa asili kwake yeye na hao wengine watakaohama, ila mautinin jadid, ende eneo jingine jipya ambalo ni Madinatul Munawwara. Aliondokaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alichukua tahadhari zote ambazo mtu mwenye harakati za kutangaza haki anapaswa kuchukua. Alichukua tahadhari zote za kibinadamu, alichukua tahadhari zote hata za kidiplomasia, kuona anafanya fanya nini. Ilikuwa inawezekana kabisa Allah Jalla waala, kama tunavyojua jambo lake baina al-kafi wan-nun, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Angetaka hijra Iwe katika staili hiyo ingekuwa kabisa mtume wake ingemtoa anavyotaka mwenyewe, bila ya upinzani, bila msuguano, bila malumbano, akajikuta yuko Madinatul Munawwara. Lakini baada ya kujulikana kwamba kuna mpango wa yeye kutoka, na walikushajua kwamba kutakuwa na madhara akitoka atazalisha umma huko anakokwenda. Moja yaliyojiri, waliizingira nyumba yake ili asiweze kutoka, lakini na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, safari haikuwa yake mwenyewe, na kama tunavyojua Allah tabaraka wa taala, idha arada shay'an hayya asbaba, Allah akitaka jambo huandaa zile asbabu za kufanikiwa jambo. Wao walizingira, na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya aliyoyafanya, ambayo muda hauruhusu, lakini mnayasoma katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba moja ya hayo alimweka Ali pale ili waweze kuhadaika na kudanganyika kwamba huyu tunayemsubiri kumbe bado yupo. Lakini hata ruqya zilifanyika, zilisomwa, wakalala usingizi fofo kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka huku akiwamwagia mchanga na akisoma waj'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Hizi ijraat, hatua za awali za hijra za yeye kutoka hivi, zina majambo ambayo ndio waandaaji miongoni mwayo wanaita falsafa. Tutazisema pale tutapogusia neno falsafa ili tuziseme hizi, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua tahadhari zote za kibinadamu. Kwa nini za kibinadamu? Ili aweze kuziiga yeyote katika watu wa umma huu. Angeondoka pale kwenda Madina kimuujiza muujiza, sisi hatuwezi kuiga muujiza, lakini mikakati ya kawaida tunaweza kuiga. Tunaweza kukomea majumba yetu, tunaweza kuyafungia majumba yetu, tunaweza kusoma katika majumba yetu, tunaweza kuweka vitu mbalimbali ili pasiingilike kwa mtu aliye nje. Tahadhari za kawaida ambazo zilichukuliwa ili wewe na mimi uweze kuzichukua. Angeondoka kimaajabu ajabu, isingekuwa kuna uswa. Unaiga nini kwenye muujiza? Itakuwa hakuna cha kuiga. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alichukua tahadhari hizo, na kama mnavyojua wao hawakuwa wenyeji sana wa kujua chochoro za Maka, kupenya wapi na wapi ili usijulikane, usionekane, ujikute umetoka nje ya Maka na ufike Madinatul Munawwara saliman ghanima. Walilazimika kumtafuta mtu ambaye ana khibra, utaalamu, uwezo mzuri wa kujua chochoro na njia ili watoke pale kwa usalama. Ilikuwa hivyo kama mnavyojua, kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu walishiriki, wakakodi vipando na kadhalika na kadhalika. Mahali ambapo muhimu kwako wewe na mimi ni nani huyo ambaye alikodiwa kuwatoa hapa kwenda huko? Hakukuwa na Muislamu mwenye utaalamu huo, bali hata angekuweko Waislamu hao ndio wanaotakiwa. Lakini tarehe zinatuambia na sira, walimkodi mtu ana jina zuri lakini si Muislamu, ni Abdullah ibn Uraiqit. Walikubaliana naye, akataja nini alipwe na hatotoa siri. Huyu ndiye ambaye aliwatoa. Kiufupi, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana hiyo ya kuhama. Lugha rahisi tunatumia kuhama. Walishiriki wengi wahamiaji ambao walitoka hapa Makka kuelekea Madina. Wapo ambao mia kwa mia walihama ili kunusuru dini ya Allah tabaraka wa taala na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo wengine walikuwa na zaidi ya hilo.
Lakini pia walikuwa wengine wana nje kabisa ya hilo, lakini wote walitoka. Huo mchujo anaujua mwenyewe Jalla waala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichosema kwamba innamal a'malu binniyat, kwamba amal, matendo haya kinachoangaliwa nia. Mtu kama anahama kwa ajili ya Allah, basi Allah ndio yeye. Wewe na mimi si jukumu lako kukagua moyo wangu natenda nini na kwa nini. Nikitenda mazuri 100 kwa 100 huna cha kunilipa, nikiboronga 100 kwa 100 pia huna cha kunilipa. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho yote alifanikiwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, lakini tumeona alifanya asbab zilizowezesha yeye kutoka pale. Hapa makazi kawekwa mtu, ametafutwa mtu mwenye khibra na ujuzi wa kuweza kutoka bila ya kuonwa, lakini pia vipando vilipatikana na kadhalika na kadhalika. Pia tumeona hii hijra Allah tabaraka wa taala mwenyewe ndio alimpa amri ya hijra, kwa maana wahai. Kama kutoka tu angeondoka siku yoyote na wakati wowote. Kero zimetokea muda mrefu toka alivyoanza kupambana na dhulma, kupambana na uonevu, kupambana na ushirikina, dhulma ilianza. Na msisahau aliambiwa na Waraka mwanzoni kabisa, wewe kwa ishara hiyo ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waraka alitamani, ya laitani kuntu jid'a. Alikuwa na matamanio hayo kwamba wewe unaonekana ndio mtume wa umma huu na ni akhiri al-anbiya wal mursalin. Natamani kama kipindi hicho na mimi ningekuwa nipo na afya zangu na misuli yangu, ningekusaidia msaada mkubwa sana, ningekunusuru sana ukasalimika pale ambapo watu wako hawa watakufanyia uadui mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna ya maisha ya awali ya upendo na jamii, Waraka anakuja vujisha siri kwamba nitakuja fanyiwa uadui. Lilimstaajabisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si uadui tu, bali wao watasababisha wewe utoke hapa Makka na kwenda kwingine. Ikafikia mahala akastaajabu na kusema, awa mukhrijiyahum, hivi hao watafikia mahala kunitoa mimi? Akamwambia ndiyo, hakuna mtu katika ulimwengu atakayekuja na ukweli na haki na usimamizi wa haki katika staili hiyo ila atakuwa na maadui, nao ni wale ambao hawapendi haki ichukue nafasi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hijra ilikuwa katika mazingira hayo. Neno hijra tunaweza kusema wacha likae kando, lakini tunatakiwa tuseme pia falsafa yake. Nini falsafa? Ukirejea vyanzo vya lugha wanasema neno falsafa ni neno ambalo lina asili ya Ugiriki, si Kiarabu. Na ukiangalia wanasema falsafa ni mahabbatul hikma, mtu yule anapenda penda kujua hikma ya kila kitu. Hichi kwa nini kimepinda hivi? Hiyo hikma yake uweze kushika hivi. Ingekuwa madole haya kama nondo yote hayana mahali pa usingeweza kukamata kitu, hiyo ndio hikma yake. Hii hikma pua kwa matundu mawili, hikma yake ndio nini? Yaani mtu anayependa penda kujua vitu hivi, hikma au kujua hikma, wanasema ndio falsafa. Sasa sisi upande wa istilahi zetu, falsafa ni ile mtu kutaka kuzama, kuelewa kama itawezekana, kuna siri gani katika hili, kuna hikma gani, kuna faida gani, undani gani. Kwa lugha rahisi wanasema ni mtu kufanya mambo akiwa amezama kuyajua kwa kadiri ya uwezo wa kibinadamu. Kwa maana hiyo sisi kwenye hijra hatuliangalii tukio tu la kawaida, na ndio maana Ingawa hijra ni kutoka sehemu kwenda nyingine, lakini kuna muhajir tofauti na yule tunamwita laji, mkimbizi. Baadhi ya maadui wa Uislamu wanamchukulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mkimbizi. Hapana, ukimbizi na hijra ni vitu tofauti, ingawa vyote vina maana ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mkimbizi hana ramani kabla ya hapo kwamba ashapanga atapita humu, ataenda kule, hapa nyumbani atapatengeneza hivi. Hana hicho. Yeye ashasikia mahala pamelipuka, pameharibika, atakavyokuwa ana nguo atakimbia, yuko utupu atakimbia, aende zake. Huyu ndio mkimbizi laji, lakini huyu ni muhajir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale waliomkubali. Ndio maana utakuta katika hijra ni kweli kuondoka, lakini kuna kuwa na takhtit musabaqa, yani mipango, plani zinatangulia, michoro umeona, kawe kwa mtu, hebu kaa hapo wasubaishe, kama kuna watu wana amana zao waliweza kurejesha. Ni uondokaji uliopangiliwa, sio wa ovyo ovyo. Na kwa kuwa tumeona asbabu ziko nyingi, kutafuta fursa iliyokuwa nzuri zaidi, pengine kukimbia dhulma, pengine lengo la kueneza dini. Utakuta hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekidhi vyote. Kweli dhulma zilikuwepo, na kwa sura hii zimekimbiwa. Fursa ilikuwa ni finyu, ni kweli kwa hijra imepatikana fursa iliyokuwa kubwa zaidi. Tukiangalia kwa undani tunakuta hivyo ndivyo ilivyokuwa. Fursa ya kuutangaza Uislamu, fursa ya kulitangaza kalimatu tauhid pale Makka ilikuwa finyu kuliko ilivyokuwa Madina, bali Madina ilikuwa ni chimbuko sasa la kwenda huku na huko na kwingineko. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta hijra yake ni tofauti kabisa na vile vinavyoitwa ukimbizi. Kuna nini? Kuna mengi ya kujifunza. Sisi tunaweza kufanya mambo ovyo ovyo na tukalalamikia matokeo ya huo uovyo, lakini ukakuta hapa kumbe plani zetu hazikuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa yeye anakubaliwa anachokiomba, yeye ameahidiwa nusra, lakini hakutoka kichwa kichwa. Alichukua tahadhari na akafanya maandalizi ya maana ili kuenda huko anakotaka kwenda. Baada ya kuwa anayo malengo sahihi, malengo ya maana, lakini alitumia busara, mbinu za kibinadamu, mbinu ambazo wewe na mimi unaweza ukaziiga. Angetaka Allah angemuinua kimaajabu ajabu akajikuta yuko Madina. Sasa wewe ungeiga lipi katika hayo? Kwa hivyo wewe na mimi unatakiwa kuona moja ya hikma, moja ya falsafa kama unavyotaka kusema, ni kuona kwamba Waislamu lazima tuwe na mipangilio katika mambo yetu, tusiende mambo ovyo ovyo. Nilikuta kitongoji kimoja, sio kijiji, maana kitongoji na kijiji, kijiji kikubwa kuliko kitongoji, si ndio? Lakini kitongoji, Waislamu pale wamesema tuna mpango wa kujenga chuo kikuu cha Qur'an tukufu. Kama jambo zuri, mmejipangaje? Wallahi ndivyo ilivyokuwa hivi ninavyosema. Wakaonyesha tushapata matofali hapo 250. Matofali 250, una mpango wa kujenga jengo la chuo kikuu. Chuo cha chuo kikuu matofali 250 ujengi, sasa unajengaje? Lakini maskini ya Mungu walikuwa na mkakati huo, kwamba jamani, hapana, hebu wekeni madrasa hiyo ya kalla dhalla alla, alafu huko mbele ya safari mengine yatajitokeza. Maana yetu kubwa, lazima tuwe tuna plani mambo, tusiendee mambo ovyo ovyo. Ukiliendea jambo ovyo na matokeo pia yatakuwa ya ovyo. Utaona labda taufiki ya Mungu haikuwa pamoja nawe, kumbe umeshindwa namna ya kumuelekea Mwenyezi Mungu katika jambo lako. Huyu bwana mkubwa yeye alikuwa ahaq ya kutoka ovyo ovyo, lakini aliplani, aliweka mambo yake sawa, na kwa kuwa wameona hili halifanikiwi, huyu ni mkafiri, Abdullah bin Uraiqit, lakini kwa kuwa mwaminifu kwa hili anatufaa kuamiliana naye ili sisi tutoke hapa kwa idhini ya Allah tufike tunakokwenda. Kwa hivyo aliamiliana na mtu kama huyu, ni siri kubwa. Mtu kama huyu baada ya kuona elimu ile au huduma ile iko kwa asiyekuwa Muislamu, hakunyanyapaa kuitumia ili kufanikisha jambo la Uislamu, madam unaweza ukaona huduma hiyo unaipata hapa. Ama kama iko kwa Muislamu mwenzio, la shaka wala raib, hapo ndipo ahaq. Lakini usikae tu kuna huduma ambayo iko kwa asiyekuwa minna, ukabaki unateseka, unaumia, ukakosa kufaidika nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashab walifaidika na huduma ya kupitishwa njia salama na asiyekuwa Muislamu, na mafanikio yakapatikana. Lakini utaona aliyoyaficha Mwenyezi Mungu katika hijra hii. Baada ya kufika Madina, umeona namna gani misikiti imejengwa, na msikiti ulikuwa ni kituo cha kufanya yote katika Uislamu, yote ya kujua hali za watu, kupanga mikakati ya maendeleo ya kila aina ilikuwa inafanyika msikitini. Msikiti haukuwa mahala pa magomvi, vurugu, kugombea ukubwa, watu wanagombea mpaka kutia Fatiha, wanakamatana, wanaumizana. Hapana, msikiti ulikuwa ni mahala pa kujenga watu na utu. Migogoro imekutikana katika mji ule, Aus na Khazraj hawaelewani, waliweza kutengenezwa vizuri. Almuhim, hijra ndiyo imezaa matunda yote mpaka imefikia leo. Hata mimi na wewe unaweza angalau ukatamka kul huwallahu ahad na ikakubalika. Kwa hivyo hijra ina falsafa nyingi. Huo muda wa dakika 20 ambao tayari zishakwenda hautoshi, watachangia wengine kwa wakati wao na nafasi zao, lakini inatosha tufahamu, haitoshi sisi tunapozungumzia hijra ya Mtume kama ni mtu kaondoka sehemu fulani penye shida kenda pengine. Ameenda mahala ambapo kuna fursa au saa nitaq kuliko ile ya mwanzo, fursa nzuri zaidi, mahala pana uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kuwahudumia watu. Ameweza kuhariri watu, kuwaweka pamoja watu, kuondoa magomvi, uhasama, lakini pia mambo yote yalikuwa yameboreka, uchumi wa watu, mahusiano ya kijamii ya watu yalikuwa yote sawa. Hizo ni katika falsafa na hikma, haikuwa kuondoka tu. Na kama tulivyosema awali, Allah tabaraka wa taala akitaka jambo anasema kun, na linakuwa. Yangetokea hayo tukamkuta nabii wa Mungu yuko Madina tu, alikujaje tusingejua, lakini tunayasoma leo kwenye sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua kila kitu. Sasa wasia wangu mkubwa kwangu na kwa hadhira kwamba tusiishie kusoma hizi sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukazijua ikawa basi. Dhima yetu kuzifanyia kazi sisi wenyewe na kuzifikisha. Hii kwa ufupi kabisa ndiyo hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hijra ambayo kukamilika kwake kulikuwa ndiyo ukombozi wa mwanadamu katika nyanja zote. Kukamilika kwake kumetengeneza fursa nyingi za Uislamu kuenea kila kona ya dunia. Kukamilika kwake kumedhihirisha nguvu za Uislamu na Waislamu, na ndio maana baada ya hapo waliingia Madina kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makkata wa ala ra'sihi al-mighfara, akiwa ana kofia ngumu kabisa, watu wote wanamnyenyekea, hata wale wakorofi wakajikuta hawana nguvu tena. Imefikia mahala anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnadhani naweza kuwafanya nini nyinyi ambao mlinionea, mlinisakama, mlinisumbua, mlinitesa, mlisababisha nikatoka kwa unyenyekevu? Wakasema we ni ndugu, tena mtu mkarimu kabisa, hatuwezi kutaraji kwako ila mema. Akawaambia, idhhabu antum tulaqa. Ndugu zangu, ningependa niishie hapa kwa kuwa dakika zimeisha, ili nitoe fursa kwa wengine.
Lakini tusiishie kusoma haya majambo, bali tuyafanyie kazi. Kama tunavyoambiwa, ukisoma jambo basi lifanyie kazi hata kwa 1 ya 10. Fa'mal walau bil ushri kazaka, hata kama 1 ya 10 kama kwenye zaka. Lakini sio mtu unasoma mengi lakini upande wa amal una zero, hilo ni tatizo. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atufaidishe na hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia atupe hatima njema. Kikubwa ambacho nisingependa nikisahau, utaona ile kutetereka kwa amani pia kulichangia aondoke. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni njia ya kuimarisha amani. Waislamu wale wa Maka wangekuwa wametulia tuli, Allahu aalam, lakini hijra isingekuwepo. Lakini Allah, ile yote kusumbuliwa Waislamu ilikuwa ndio sababu. Sasa tuheshimu, tuthamini vile vyote ambavyo vinachangia watu kukaa mahala salama, kukaa mahala wakiwa katika amani, kukaa mahala watu wakiwa katika utulivu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambao Waislamu wenzake wanasalimika, hawapati shari ya ulimi wake wala mkono wake wala chochote. Walmuhajir, na muhajiri wa kweli man hajara ma naha Allahu anhu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuwa katika kheri, atuwezeshe kuwa katika amani sisi na wale wote aliowapa dhima katika nchi yetu, awaongoze, awashike mkono ili tuweze kuvuka salama katika yote, kwa sababu Mtume sallam amesema la hijrata ba'da al-fath, hakuna cha hijra sasa hivi. Mungu atustiri, aepushie mbali. Likitokea baya sasa hivi kuna ukimbizi, sio hijra. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu asituwekee mazingira na sababu ya kuwa hivyo, na hayo yote ni kwa fadhila na huruma yake subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair, Sheikh.
Shukran, shukran.
Asante.